Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Amen.
Basi tuamke, vitabu vyetu vya sala, imani ya mitume. Vitabu vya sala ukurasa 23. Tutasimama sote tuseme imani ya mitume. Tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika ya watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amin. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe tukipiga magoti ama kukaa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amina. Ukurasa wa 26. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
Wako.
Katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
Kama maji,
utukufu wako ujaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku inapatikana katika ukurasa wa 589, Jumapili ya tano baada ya siku ya Utatu. Baba, katika uvumilivu wako kwetu sisi umepanga ya kwamba magugu yaache yakue pamoja na ngano hadi siku hiyo kubwa ya mavuno. Tusaidie tujikinge na unafiki katika matembezi yetu ya Kikristo ili maisha yetu yaweze kuonyesha mfano halisi ya imani yetu katika Yesu Kristo, Bwana na Mkombozi wetu.
Amen. Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishiwe milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujuridi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha kutafuta haki. Tuendelee mioyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, tulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu.
Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu.
Amin.
Wakati huu nataka kuambia maombi hoja zetu mbele za Bwana. Tutaimba wimbo 319, Tufani inapovuma moyoni mwako, tufani inavuma katika afya, mazingira unaoishi, uhusiano, dhiki za maisha, ni wakati wa kupeleka mbele za Bwana, maana tumekuja mbele za Mungu wetu na Mungu yuko katikati yetu. Tufani inapovuma
Pane inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake.
ona mkono unificha, unificha, unificha,
Unificha, unificha, adui atanipa.
Yesu, unificha, unificha mkononi mwake. Pengine
Mengi
kuna taabu yanisogeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake.
napitia, mengi ambayo Bwana, katika sana kwa kanisa lako, katika kutenda kile ambacho tunapozidi kazi, penzi lako litimie
Unificha, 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 adui atanipata.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Tumekuja katika kanisa lako Bwana kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kusikia kutoka kwako, kwa ajili Bwana Mungu ya kuweza kupokea kutoka kwako.
Yesu, unificha, unificha mkononi mwake.
Tuzingira na mikono yako na damu ya Yesu.
Adui
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, unaweza mambo yote Bwana.
wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza yote viwe
Bwana, tunapokuja kwako, kanisa hili linapokuja kwako ni kwa ajili ya kusifu, kuabudu na kukuabudu, ni ajili ya kusikia sifa zako na kuwa na ushuhuda wa mengi ambayo
unificha, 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 adui
Bwana, hakika yeye unaweza mambo yote, utatutetea na majumbani kwetu na kila eneo tunakuwa kwa ajili ya wewe kupata sifa
Yesu, unificha, unificha mkononi mwake.
na utukufu unaojaza kama maji yanavyojaza bahari, katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Nishapo
Nishapo duniani
ni tufani daima, anilinda roho, nitakaa salama.
rohoni nitakaa salama.
Unificha, unificha,
Unificha, unificha.
Adui atanipata. Yesu, unificha, unificha mkononi mwake. Mungu wetu tena Baba yetu wa mbinguni, wewe ni ngao, tena wewe ni jiwe isiyopasuliwa na adui wanaotafuta kuangamiza roho zetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunapoleta hoja zetu mbele zako, e Bwana, tunaleta tukiwa na imani, kwa sababu Yesu, ulipodhihakiwa pale msalabani, ulipoteswa kwa sababu ya hali yetu na dhambi zetu, e Bwana, mwisho ulisema zote ziliisha. Kwa imani, e Bwana, Tazama kila mmoja wetu Baba anayo changamoto nayoyapitia, na siri zilizo rohoni zetu Baba haijasitirika mbele zako e Bwana. Tena kwa imani, kwa sababu tunahisi uwepo wako e Bwana katikati yetu. Mungu, sikia, kutana na dhiki ya kila mmoja wetu e Bwana. Fungua mlango zilizofungwa mbele zetu na adui Shetani e Bwana. Pigania vita zetu e Bwana, ukitutetea mbele za adui zetu, Mungu wetu na Baba yetu. Mungu wetu, utupe amani na kuridhika mbele zako, kama vile ulivyosema nasi Baba siku ya hukumu utakaporudi, ukihukumu na kutenga mbuzi pamoja na kondoo. Umesema nasi neno kubwa e Bwana, utuwezeshe tuyatafakari vizuri, jingie moyoni mwetu e Bwana. Utupe kujipeleleza, kujijua mbele zako Mungu wetu na Baba yetu. Na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu e Bwana, upate kuhukumu roho zetu tukiwa bado tuko hai katika mwili huu, ili Baba tuwe na uzima siku zote za maisha yetu e Bwana. Wakumbuke watumishi wako Baba katika nyumba hii, katika kanisa hili e Bwana, wanapofanya kazi ya kubisha mlango za wadogo na wakubwa Bwana, wakapate kuwatangulia na kukumbuka siku kuu ya kina baba e Bwana ya kama. Mungu wetu na Baba yetu, ushuke Baba upate kutukuzwa katika huduma yake nzima tuliyofanya katika kanisa hili ele Bwana, ili Mungu wetu kazi yako na nguvu zako na utukufu wako Baba ibaki kidumu milele mahali mguu zetu zilizozikanyaga e Bwana. Kaendelea kusema nasi Mungu wetu na Baba yetu. Tumeomba hayo kupita Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amina.
Sala ya kuombea taifa. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote ya kuamirisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu. Kwa wema wa kanisa lako takatifu, twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Ombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa waaminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Tujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twainua mbele zako na kuomba uwapokee. Uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Tuseme sote sala Kristo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokutufaa. Utujalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana washangaza, Bwana
Washangaza mambo yako
yako Baba
si ya kawaida,
Mambo yako Baba Zoezi la kutoa sadaka zetu katika kitabu cha Tenzi nyimbo 77 na katika nyimbo standard nyimbo 175. Msalabani pa Mwokozi. Tusimame wapendwa.
Ani kwa Mwokozi niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Mti mkuu Msalaba utakatifu, mpenzi, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, Bwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu. Hebu piga piga, alafu nitachukua. Endelea tu. Simama tu na
Nimechoka.
Mwokozi wangu.
Uzima Mwana wa Mungu. Na tuombe. Kutokana na vitu vyako Mungu, watu wako wamekutolea baadhi ya vitu ulivyowapa, wamepunguza sehemu wakatoa katika nyumba yako.
Basi ukawafikie katika baraka zako, katika mashamba yao, katika kazi zao na manyumba yao, ukawateremshie baraka ya neema, ili siku zote wasikose. Ni katika jina la Bwana Yesu tumeomba na kuamini.
Ah.
Next station. Sasa inaanza. Haya. Basi katika kipindi cha kwanza, kipindi chetu cha kwanza kimefika hapa. Tunaanza kipindi cha pili, kile cha handshake. Yaani handshake, si unajua tena, ukitaka kunisalimia unakuja unanisalimia, alafu na naweza kusema usinisalimie tena kama hutaki kunisalimia hapa. Kwa hivyo kama unataka uwe rafiki yangu tuwe tukisalimiana, ujiandae, ujiandae, ujiandae uje unisalimie. Leo ikiwa siku ya kama, tumejitayarisha kama wababa, kwa sababu wakina mama mnaona vile mmetuacha nyuma. Nyinyi sasa mshapima dera mara ya kwanza, mmepima dera mara ya pili. Sisi wanaume tuko pale pale, hatujawahi kununua hata suti moja. Sisi wanaume tunataka pia safari hii tujipange.
Amen.
Tunataka mkipiga, mkiruka jiwe na sisi tunaruka hii iko nyuma hapo, kwa sababu mnaweza kutuacha sana mkapotea. Unajua watu wakiandamana, kuna vile unaweza enda ukaenda ukaenda mpaka sasa huyu akabaki hata kuona tena. Kwa hivyo sisi kama wababa tumeamua na sisi tunataka tujipange, manake mnaona vile nyumba yetu imekaa, nyumba yetu vile imekaa na miradi yote ya hapa kanisani vile imekaa, imesinzia. Nafikiri mmeona wenyewe. Na kwa mpango huo tukaamua ya kwamba siku ile sisi wazee ambao tutakuwa na ibada yetu tumepewa, tusimame hapa na sisi tufanye handshake, tuchangishe kitu jamanini, tuweze kuweka ka kitu tukasema hii kitu ni ya wababa katika hii kanisa. Kwani sisi hatutatambulikana hata siku moja jameni? Sasa katika moyo huo nimepata mchango wa watu ambao hawakuweza kufika leo. Kama nimepata mchango wa ndugu Mwangi, ametuma shilingi 1000. Kwa hivyo sijui nani atapokea pesa. Unasikia vile hiyo karatasi inalia? Pesa unasikia? Hiyo ni alama ya pesa, na usiniaibishe karatasi, maana naona 200 inatokea hapo. Haya. Sasa unajua Wagiriama wanasema kirilo na mwenye. Sasa tulikuwa tunataka tujipapase kwanza. Kwa hivyo nimetuma kwa treasurer, niko na 1000 ya treasurer kwa M-Pesa, niko na 1000 ya kwangu, niko na 1000 ya Mwangi. Hizo ndizo tayari ambazo niko nazo. Sasa nawakaribisha, manake mmesikia vile tulisema kwamba wamama ndio watakuwa wa kwanza. Hiyo ndio mpangilio. Ndio na sisi mkiwa na jambo na sisi, si unaelewa tena. Siku hizi nilisikia kuna sheria inasema nipe nikupe, yaani unipe na mimi. Sasa kama wewe hutaki kutoa na wewe ukipatikana na lako usituangalie. Haya, zinaendelea kukuja. Nimeona mama mwingine amefungua pochi pale. Ndugu Carlos ametubariki na 1000. Kwa hivyo wale watu wanafanya rekodi,
Hapa
wale wenye wanafanya rekodi wajue ni ngapi sasa.
M-Pesa.
Come, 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 come. Nataka wamama mkose kuja. Si mnajua tu nipe nikupe. Ni hapa hapa tu, hakuna maneno. Uwanja ni huu.
Nasikia watu wakisema ni ndovu. Haya, mwingine akuje. Unajua hapa tunaenda na elfu. Hapa hakuna mtu ametoa mamia mamia. Njoni, njoni, msiniangushe, maanake mimi sitakuangusha, lakini ukiniangusha bila shaka ujue hata mimi tuko hapa hapa, si ndio? Njoo mama. Haya, mpe njia ni ile ile. Andika hapo Timothy 1000 kwa M-Pesa. Nimesema upige makofi, usishindwe kutoa na ushindwe kupiga makofi. Haya, si umeona ni tunaenda na elfu elfu eh? Unajua njia naenda vipi? Njoo, njoo, njoo. Yule njoo bana. Mkuje ama niwaite majina na wajua kila mtu jina yake. Good, good. Mama ametoa 1000, ukitoa zero moja. Ndio, ndio, ndio. Piga makofi bwana. Ukiona mtu amekuja hapa, ati hapa mahali nimesimama sio pahali pa kuchezea. Jana nilikuwa nimepanga kuja kuimba wimbo. Basi nimefika hapa ikapotea, nikakumbuka. Na nilisema hii nyimbo nitaisahau. Hapa mahali mtu akisimama, tafadhali usimwache ahangaike hapa. Hapa huwa kuna moto. Asante. Huyu ametoa pia 1000, lakini nimekwambia ukumbuke 1000. Huyu ametoa elfu, huyu ametoa 2000 bwana. Lakini 1000 ukitoa zero mara mbili. Sasa nafikiri umeelewa.
Amen.
Njooni, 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 njooni. Njooni wa ndugu, njooni wa good, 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 good. Hapo 1000, lakini toa zero moja. Hapo tumesema pesa tunatoa ni 1000 peke yake. Hapo 1000 toa zero moja na ukate panga tena. Mchungaji ametupatia 2000. Alafu unatoa 01. Chaledi ametupatia 1000. Piga makofi bwana. Kuna nani bwana? Piga makofi bwana. 1000 Chaledi, lakini toa zero moja. Hiyo zero ataleta tena. Na wangoja, asiachi mtu hapa. Hapa hatutoki. Hapa tunasema hatutoki mpaka mkuje.
Peleka tu, peleka, peleka, peleka.
Good.
Ile uko nayo.
Hapa hatutoki, weka hapo lakini utafikiwa tu. Ngoja kwanza. 2000 toa zero moja. Mwalimu Sara 1000 toa zero moja na ukate panga. 2000 toa sufuri moja. 2000 kutoa sufuri moja. Huyu ndugu na kuona tu na kungoja. Niandikie wale watu ambao watu wangu wa M-Pesa waandike. Na wangoja ndugu na dada. Najua mnanipenda na najua mnafikiria tu mtanitolea ngapi. Bado dakika zangu zimebaki tatu. Only 3 minutes. Saa hii nimeanza kuchukua coins. Saa hii nachukua coins. Hata kama ulikuwa umetoa na uko na coins umekuja nazo hapa kanisani, si zako. Saa hii tunachukua coins. Lete hapa. Yaani tunachukua coins, yaani hizi. Yaani unaniambia una loose change hapo. Tuziombee zipotee. Leta. Tafadhali. Haya, ndugu Fondo tuombee. Anakuja, ngoja ngoja kwanza. Loose change, loose change.
Hiyo tumesema tukiwa madhabahuni kwamba tunaweza kuomba zikapotea. Hapa madhabahuni ni simu ya mbinguni hii imefika. Good. Mumehakikisha change zimeisha, tusije tukafungia mtu. Loose change imeisha. Ndugu Fondo tu. Mimi. Haya, tuombe. Asante Mungu kwa sababu ya nafasi uliotupa. Mchango ambao watu wako wamechanga si kwa kushurutishwa, wamejinyima ili waweze kutoa kwa madhumuni ya kuendeleza injili yako. Tafuta nafasi, wabariki Mungu katika manyumba yao, katika familia zao, katika makazi yao, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Amen. Amen.
Thank you, chairman. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa punda natoa hivyo tu, hatushurutishi sana, tunatoa kwa hiari, sivyo? Tunatoa kwa
Ihari.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hata mimi nilikuwa on board, lakini leo niko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kupongeza kina baba kwa kazi nzuri kwa wiki hii waliofanya. Hakika tumebarikiwa na wababa wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuchoka wiki yote, wamekuwa na activities from Tuesday, Monday, Tuesday mpaka leo, na tumeona vile tumebarikiwa. Tuendelee kuwaombea ili wakaweze kusimama na wakaweze kuwa na unit katika kikundi chao cha Kamba. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru kwa kazi nzuri jana walifanya, haikuwa rahisi, na walipomaliza jioni tukiwa tumebakia, nikaona karoho kameinuka kakusema, hapa mmepanda, hapa ni kwetu. Lakini nashukuru kwa sababu Bwana alinipa ujasiri wa kusimama kama Joshua to serve the Lord in his house. Nikapata nguvu, nikaongea na huo moto Bwana akauzi, maana tulikuwa tunaambiwa miti itang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, tulikuwa na Neli pamoja na Madedo, Bwana akatusaidia and we handled the situation katika hali ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kina baba, na mfuko huo ambao mmeanzisha, najua itafungua akaunti ya Fathers. Bwana Yesu asifiwe. Na ikuwe ni Coop Bank. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na cooperation among you, hiyo akaunti itaongezeka, na wakiwa hao ndio pila ya kanisa, tutaona wakifanya mambo ya baraka katika kanisa hili. Mungu awasaidie na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Asante mchungaji kwa kututia moyo. Sasa naona tuna nguvu, ijapokuwa tuonekana wachache, lakini hatuko wachache. Nasikia chairman, behind the chairman there's a very formidable team. Kuna mchungaji anatuombea na kuna impact, maana unaona mti around, si ndio? Iko mti, so na mti ukipanda itakuwa itadumu. Kwa hivyo hatuko wachache. Kwa hivyo tukifika hapo for something. Watoto mpo? Iko peremende. Iko hii. Na Peremende yetu hii chama nawatuletea. Bwana asifiwe. Tuombee peremende. Mungu wetu tena Baba mwenye upendo mkuu, asante kwa kupenda watoto. Tena Baba, ukitaka kuwabariki kupitia kwa mwenyekiti wetu wa kama, Bwana, wanapoikula wasikie furaha rohoni mwao, wapate kuchangamka, watukuze jina lako Mungu wetu. Bariki mkono iliyofanya kazi hii maradufu mara nyingi, Bwana, upate kutukuzwa katika maisha yake kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana asifiwe. Nataka kumpa mama wa nguvu, atafanya kazi kwa watoto. Mama na peremende yenu. Bwana asifiwe. Basi sasa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda na kutoa faraja ya milele na tumaini kwa neema, awafariji mioyo yenu na kuwathibitisha katika kila tendo na neno jema. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tupate wimbo wetu wa kuweza kufunga ibada ya leo. Wimbo wetu wa kutoka unapatikana katika tenzi 71 na nyimbo standard 373. Mteteeni Yesu.
Yesu askari Mteteni Yesu vitani vikali, siku ya Bwana atafika kweli. Teteni Yesu Teteni Yesu vitani vikali, wengi